السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقدوتنا محمد رسول الله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحبه غر الميامين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake amejalia kila kiungo na kazi yake, na kila kiungo na manufaa yake, na vile vile amekijalia kila kiungo na hatari yake. Ala sabili almithali, mkono. Mkono ni kiungo ambacho kwamba kina faida nyingi kwa mwanadamu na ni sababu ya kumletea thawabu, lakini mkono kama huo au mkono huo huo inakuwa ni sababu ya kukufanya wewe upate madhambi. Wa jami'u al-a'dha hakadha, na viungo vyote viko namna hii. Inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Sasa ushabainishiwa njia, la sawa ni hili, mkono wako utumie kwa njia ya sawa. La sawa ambalo kwamba si la sawa ni hili, mkono wako usiutumie njia kama hili. Kila kiungo kuna salbiyati zake na ijabiyat, kuna positive zake na kuna negative zake. Kuna mambo ambayo kwamba utayatumia ni ya sawa na kuna mambo ambayo kwamba utayatumia ambayo kwamba si ya sawa. Macho, mdomo, masikio, miguu. Lakini katika viungo hivi vyote Mola Subhanahu wa Ta'ala amevijalia mambo matatu. Ima kiungo utakitumia kwa njia ambayo kwamba ni ya sawa upate thawabu, bimaana kwa njia ya halali au kwa njia ya kukuletea itakuwa ni sababu ya wewe kupata thawabu, au iwe ni sababu ya kiungo kama kile ya wewe kupata madhambi. Na la tatu, iwe kiungo kama kile hakitokupatisha madhambi wala hakitokupatisha thawabu, bimaana itaingia katika ibaha. Mathalan kama miguu, miguu kuna kwenda msikitini utapata thawabu kwa kila hatua, na mguu kama ule kuna kwenda baa utapata dhambi kwa kila hatua, na mguu kama ule kuna kutembea matembezi yako ya kawaida hautopata thawabu wala hautopata madhambi. Na viungo vyote. Kienda katika masikio mathalan, nayo ni namna hiyo, utasikia Qur'an, usikie qasaid, usikie mawaidha, utapata thawabu. Masikio kama yale usikie mambo ambayo kwamba si ya sawa, usikie aghani, nyimbo za matusi, nyimbo ambazo kwamba si za sawa. Masikio kama yale hiyo utayatumia kusikiliza Mambo mengine ambayo kwamba si sawa utapata madhambi. Na masikio kama yale saa zingine utayatumia kusikiliza mambo ambayo kwamba hayatakupatisha madhambi wala hayatokupatisha nini thawabu, na ukienda katika macho na viungo vingine vyote. Lakini kiungo ulimi, kiungo ulimi katika Allah ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amempatia mwanadamu ni moja, kimoja ni ulimi. Hunu ulimi Mola Subhanahu wa Ta'ala ameujalia ni mbili peke yake. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ma yalfidhu min qawlin, hatamki neno lolote. Tanwini zina kazi zake katika lugha ya Kiarabu. Tanwini ya hapo ni kuonesha kwamba neno lolote, nakira, neno lolote halitamki illa ladayhi raqibun atid, isipokuwa neno kama lile litahifadhiwa, neno kama lile litaingizwa imma fi mizani dhahab, fi mizani thawab, au imma fi mizani dhanb. Liingizwe neno kama lile moja katika iwe ni mizani za kithawabu au ni mizani za nini, za dhambi. Mara nyingi taban twaweza tukapata pengine picha au maneno iwe hayatoingia katika thawabu wala hayatoingia katika madhambi, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala hini kusema ma yalfidhu min qawlin, hatamki neno lolote isipokuwa yuwalidhibiti. Ni kuonesha moja kati ya mawili, ima neno iwe ni la sawa au neno iwe si la sawa, kwa sababu kuna raqibu na atid ala yaminik na kuna raqibu na atid ala shamalik, kuliani na kushotoni. Ma yalfidhu min qawlin, ima raqibun atid wa kuliani ataandika, au raqibun atid wa kushotoni ataandika. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Tuzungumzia ulimi, ulimi ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameujalia ni kiungo kikubwa katika masala ya bai'i. Masala ya bai'i ukisoma fiqihi lazima kupatikane ijabun wa qabul. Ijabun wa qabul kwa tumika ulimi. Leo utamuuzia mtu nyumba yako, lazima utumie ulimi katika kumuuzia. Lakini siku hizi usainiwa makaratasi, makaratasi kama yale yakisainiwa ni ulimi ndio umetangulia, au ni badali ya ulimi. Ijabun wa qabul, nimekuuzia, nimekubali. Ulimi ambao kwamba ndiyo sababu ya wewe kuoa au na ndiyo sababu ya wewe kuacha. Ndoa haipiti kama hutomwambia mtu zawajtuka na yule akasema qabiltu, ndoa haipiti. Lazima kutumike ulimi. Ndiyo ulimi ambao kwamba tuuzungumzia. Ulimi ambao kwamba tuuzungumzia ni ule ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema thalathatun jidduhunna jidd wa azalhunna jidd, an-nikah wat-talaq war-raj'a. Mambo matatu pindi ukishayasema ndio ushayasema, hayana mzaha. Pindi ukimwambia mtu nimekuoza binti yangu, umeutumia ulimi, na yule mtu akasema kabiltu, nimekubali, basi ndoa ndiyo ishapita. Hakuna alikuwa anafanya utani, la, hakuna mitani katika masala haya. Na vile vile ukimwambia mke wako nimekurejea baada ya kuwa umemwacha, basi huwa ndio ushamrejea. Au ukimwambia nimekuacha, ndio ushamwacha. Hakuna masala ya kurejelea. Alikuwa anatamka utani au alikuwa si ushasema, kwa sababu neno likishatoka huwa limetoka. Maashara almuslimin, twauzungumzia kinofu ambacho kwamba hauna mfupa, walakin yukassiru al'idham. Ulimi hauna mfupa lakini huvunda mifupa. Ndiyo kinofu ambacho kwamba twakizungumzia leo. Ni kinofu hatari sana, na ni hayo Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuonesha hatari ya kiungo kama hichi.
Na kwamba mwanadamu awe makini na kiungo kama hichi ni ile kutuambia ma yalfidhu min qawlin, hatamki neno lolote. Mola hakuna mahala hata pamoja ametuambia haendi mahala kokote, wala mkono hautumii kwa njia yoyote, lakini ulimi, ma yalfidhu min qawlin, hatamki neno lolote, illa ladayhi raqibun atid, isipokuwa ana raqibun atid. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Abdullah ibn Sufyan an abihi, ampokea babake kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama aliulizwa. Huyu Abdullah ibn Sufyan alimuuliza Mtume au Sufyan alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhbirni anil islam biamrin la as'alu anhu ahad. Akhbirni anil islam biamrin, nipe habari mimi katika Uislamu, biamrin, kwa jambo ambalo kwamba la as'alu anhu ahadan, sitomuuliza mtu yoyote au sijamuuliza mtu yoyote jambo kama hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu, thumma istaqim, kisha lingana katika imani. Sufyan akamuuliza Mtume, fama attaqi, nijikinge na kitu gani katika Uislamu? Yani kitu gani ambacho kwamba ni hatari mimi niwe hatari, niwe juu la hadhari kwa kitu kama hicho? Mtume sallallahu alayhi wasallama faauma biyadihi ila lisanihi, akaashiria kwa mkono wake kwa ulimi wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Sufyan, akamshikia ulimi akamwambia, hunu kitu ambacho kwamba nakuhusia ujikinge nacho ni ulimi. Ulimi ni kiungo hatari sana, maashara almuslimin. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia jikinge na mkono au jikinge na mguu, jikinge na kitu gani? Akamwambia la, jikinge na ulimi, ndiyo kitu hatari kwa mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa an akthari ma yudkhilil janna, kitu gani ambacho kwamba watu wataingia nacho peponi sana? Mtume akajibu taqwallahi wa husnul khuluq, ni kumwogopa Mola na tabia njema. Mtume akaulizwa tena, wamalladhi yudkhilu annar, na ni kitu gani ambacho kwamba kitaingiza sana watu motoni? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu al-ajwafan, ni vya katikati viwili, ni vitu viwili vya katikati, ambayo alfamu walfarj, mdomo akikusudia ulimi, walfarji na tupu. Hivi ndivyo vitaingiza watu wengi motoni siku ya Kiyama, mdomo na nini na tupu, ndio vitu ambavyo kwamba ni hatari sana, mtu atakiwa ajikinge navyo. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu apokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la yastaqimu imanu abdin, la yastaqimu imanu al-abdi hatta yastaqima qalbuhu, wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu. Haulingani iman, hailingani imani ya mja hatta yastaqima qalbuhu, mpaka ulingane moyo wake. Imani yako haitolingana maashira almuslimin mpaka moyo ulingane. Wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu, wala haulingani moyo mpaka upindi utakapolingana ulimi. Hatari ya ulimi maashira almuslimin. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo kwamba imepokewa na Sa'id ibn Jubair asema, idha asbaha ibn Adam asbahat al-a'dha'u kulluha tukaffiru ala al-lisan taqul ittaqillaha fina fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna, kwamba mwanadamu pindi anapopambauka, asbahat al-a'dha'u kulluha tukaffiru ala al-lisan, viungo vyote vya mwelekea ulimi. Ittaqillaha fina, e ulimi wewe, ittaqillaha fina, mche Mwenyezi Mungu kwa sababu yetu. Fa in istaqamta istaqamna, pindi ukilingana wewe ulimi na sisi tutalingana. Wa in i'wajajta i'wajajna, na pindi wewe utakapokwenda jongo basi na sisi tutakwenda jongo. Ulimi Hatari ya ulimi, maashira almuslimin. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni huyo ashatwambia kwamba kitu kikubwa ambacho kwamba kitawaingiza watu motoni ni ulimi. Bora idha lam tajid qawlan sahihan taquluhu fasamtuka ani sadadi sadadu. Mmoja katika shuara atuambia kwamba lau hutopata neno zuri la kulisema, basi fasamtuka ani sadad, kule kunyamaza kwako kwa kule kukosa neno zuri la kulisema, sadadu ndio uzuri. Yani kama huna neno zuri la kulisema, basi bora unyamaze. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi ambayo kwamba imepokewa na Sayyidina Abi Huraira atuambia kwamba atuonesha ubora wa mtu kunyamaza. Taban Daud alayhi salam Sufyan Ath-Thawri apokea asema Mtume sallallahu alayhi wasallama atuambia kwamba atuonesha fadhila ya huku mtu kunyamaza. Afwan, Daud alayhi salam, Suleiman ibn Daud asema idha kana alkalamu min fiddatin fasamtu min dhahabin. Aonesha kama huna maneno mazuri ya kuyasema, idha kana alkalamu min fiddatin, ikiwa kuzungumza ni kama mfano wa fedha, basi huku kunyamaza ni mfano wa nini? Ni mfano wa dhahabu. Idha lam tajid qawlan sahihan taquluhu. Sayyiduna Isa alayhi salam aliulizwa na watu wake, kitu gani ambacho kwamba kitatufanya sisi tuingie peponi? Sayyiduna Isa akawajibu watu wake akamwambia, la tantiqu, musizungumze, musizungumze. Ikiwa mwataka kuingia peponi basi musizungumze. Wakamwambia la nastati, hatuwezi kutozungumza. Wakamwambia basi la taqulu illa bikhairin au la tantiqu illa bikhairin, musitamke isipokuwa mutamke mambo ambayo kwamba ni ya kheri. Maashara almuslimin alkiram, ulimi ni kiungo hatari sana. Ulimi ni kiungo hatari sana. Mwanadamu hupatilizwa kupitia ulimi wake. Ulimi ndiyo hupitisha ahkami nyingi. Ulimi ndiyo ambao kwamba hupitishiwa mambo mingi. Ulimi ndiyo hufanya mtu leo akauawa, ima ni kwa njia ya haki au ni kwa njia ya batil. Ulimi ndiyo unaotoa ushuhuda pindi mathalan mtu amezini, wakatoka mashahidi kwamba mtu amezini, basi kawa mtu kama yule ni sababu ya kusimamishiwa haddi. Au ulimi kama hunu ndiyo utatumika kwa njia ya batil, iwe ni sababu ya mtu kuuawa kwa njia ya batil, ikawa sababu ni nini? Ni ulimi. Tujaribuni kukontroli ulimi wetu. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, yurwa, yapokelewa kwamba alikuwa akiweka kijiwe ndani ya ulimi wake au kwenye mdomo wake. Nini malengo ya jiwe kama lile? Ili pindi akitaka kuzungumza lile jiwe limzuie kuzungumza, apate kufikiria ataka kuzungumza nini, alitoe jiwe ndiyo azungumze. Ma yalfidhu min qawlin, yuogopa pindi akishasema neno kama lile iwe ni sababu ya yeye kupata nini? Kupata madhambi, au ni sababu ya yeye watu mathalan kufa au watu kupata hasara, kwa sababu ni nini? Ni ulimi. Bora kama huna ya kusema unyamaze, maashara almuslimin. Leo kwenye mitandao ulimi siko sampuli nyingi. Tumesema kwamba leo masala ya sharaa, kununua na kuuziana, watu hutumia kalamu tu, lakini na leo masala ya kutukanana, maashara almuslimin, njia fupi ya kutukanana tunazozitumia ni hizi simu, ni hizi simu. Lau wewe utaposti kitu ambacho kwamba ni cha matusi, huwa ni umetukana. Mathalan wewe utatukana katika status kwamba kitu kadhaa umtukane mtu kadhaa, pengine yule anayesoma siye ulomkusudia, lakini mtu atajuaje kwamba siye alokusudiwa? Mtu akichukulia kwamba ni yeye amekusudiwa, sasa umetukana wangapi? Bimaana sasa haya yatufanya twatukana watu wengi kwa njia ya rahisi. Lau utamkabili mtu utamtukana, huwa umemtukana yeye tu, Lakini lau utatuma katika alwasailu al-i'lam al-ijtimaiya, masala ya social media, ni wangapi wataliona tusi kama lile? Ni wangapi takuwa wametukanika kwa tusi kama lile? Na wewe lengo lako alikuwa pengine ni kumtukana mtu mmoja. Kwa hiyo simu ni njia moja ambazo kwamba, au mitandao ya kijamii ni njia moja ambayo kwamba yawepesisha katika watu kutukanana. Leo madada zetu, leo wake zetu, leo mama zetu, ni mangapi ambayo kwamba wayatuma katika mitandao ya kijamii wajitukanisha. Mwezi kama hunu wa Rajab, Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia la tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu nafsi zenu. Moja katika kuzidhulumu nafsi zetu maashira almuslimin inayotumika ni mitandao ya kijamii. Lau mwanamke atajiposti katika mitandao ya kijamii urianan, wakutupu, kuidhulumu nafsi ni namna gani kama si hivi? Kuidhulumu nafsi ni vipi kama si hivi? Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika miezi kama hini musizidhulumu nafsi zenu. Je, kumdhulumu mwendani wako katika kumtukana? Famin babi aula. Tulindeni ndimi zetu, tuzihifadhini ndimi zetu, iwe ni sababu ya sisi kuingia peponi na zisiwe ni sababu ya sisi kuingia motoni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni huwa ashatubainishia kwamba kitu kikubwa ambacho kwamba kitaingiza watu motoni ni nini? Ni ulimi. Alipoulizwa kitu kikubwa kitachokuingiza watu peponi alisema ni taqwallahi wa husnul khuluq. Lakini alipoulizwa kitu kikubwa kitakachoingiza watu motoni ni nini? Ni ulimi. Bimaana ulimi ni asra katika batil kuliko katika haki. Kwa sababu kama alikuwa afanye mukafaa, kitakachoingiza watu peponi sana ni ulimi na kitakachowaingiza watu motoni sana ni ulimi. Lakini kule amesema ni taqwallahi wa husnul khuluq, huku akasema ni ulimi ndicho kitu ambacho kwamba kitakachowaingiza watu wengi sana motoni. Mola tujalie ni wenye kuzihifadhi ndimi zetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.